Kwa mwili wake. Tukiendelea, idadi ya walioaga kutokana na ajali ya basi la Chuo Kikuu cha Pwani ambayo ilitokea eneo la Naivasha siku ya Alhamisi imefikia watu 17. Wengi wa waliopoteza maisha wakiwa na wanafunzi wa chuo hicho. Kulingana na hospitali ya Naivasha, watu 10 waliokuwa ndani ya basi waliaga dunia, huku wengine 7 wakiwa wale waliokuwa kwenye gari la uchukuzi wa umma ambalo liligongana na basi hilo. Wanafunzi hao wa Chuo Kikuu cha Pwani walikuwa wanasafiri kuelekea Eldoret kwa mashindano ya michezo ya vyuo vikuu. Mwanahabari wetu Beldeen Waliaula ana taarifa hiyo kwa kina.
Ilikuwa majonzi na simanzi kwa wanafunzi, wazazi na taifa kwa jumla baada ya basi lilokuwa linawasafirisha wanafunzi kutoka Chuo Kikuu cha Pwani kupoteza mwelekeo na kugongana na gari la uchukuzi wa umma aina ya Nissan katika barabara kuu ya Nairobi Nakuru. Majeruhi walikimbizwa katika hospitali ya Naivasha ambapo wengi wao wanapokea matibabu, huku 17 kati yao wakiripotiwa kuaga dunia.
Received 92 victims to Naivasha Hospital, where 76 passed through the casualty, and unfortunately we lost 17 patients. Currently, we have transferred some to Kenyatta, 7 to Kenyatta National Hospital for specialized treatment. We have taken 2 to Nakuru Teaching and Referral Hospital. In Naivasha, we have admitted 9 patients, and 1 was referred to Kijabe Hospital. Among the fatalities, 10 were from the bus and 7 were from the Nissan.
So far, we have received a lot of people giving blood since morning when the accident occurred.
Manusura wa ajali hiyo walisimulia kuhusiana na ajali hiyo.
Basi ilikuwa inaenda kwa constant speed. Driver anajaribu kureduce speed, inakataa. Alafu pia ilikuwa mteremko. Kile naweza kumbuka tu vizuri, tuliambiwa kila mmoja wetu make sure amevaa seat belt.
After tumevaa, alikuwa anang'ang'ana kuicontrol, anashika, anaingia kwa hizo pumps kama ita slow down, lakini bado ni kama haikuwa inawezekana. Wenzetu wameenda, wameaga dunia, wengine wetu wako na maumivu madogo madogo, wengine pia ni kama wamejeruhiwa sana, lakini tunawaombea wenye wameumia watapona.
Viongozi wa wanafunzi wa vyuo vikuu sasa wanataka Wizara ya Uchukuzi kuhakikisha mabasi yanayotumiwa na shule pamoja na vyuo vikuu yanachunguzwa kabla ya kuanza safari.
Because what we have seen today could have been avoided if that bus, the issue of mechanical failing, or rather the brakes, if it was well fixed, brake pads were installed, those kind of things, then this bus could not have overspeeded.
Usimamizi wa Chuo Kikuu cha Pwani umetoa rambirambi zake kwa waliopoteza wapendwa wao, huku akisema wanafunzi 8 wapo katika vyumba vya watu mahututi katika hospitali ya Kenyatta. Wanafunzi wengine 74 waliokuwa katika basi tofauti lilokuwa linaelekea kwenye mashindano ya michezo ya vyuo vikuu kule Eldoret wanaendelea kupokea ushauri na saha, kwani ajali hiyo iliwaathiri kisaikolojia.
Now, so far, we've lost 8 students and 3 members of staff. And about 8 or so students are not in very good condition, and they are in Kenyatta National Hospital. Some of them are in ICU.
Beldeen Waliaula, KTN News.
Makiwa kwa wale ambao wamepoteza wapendwa wao na wale walio hospitalini tunawa